Achukue ya rais na ya bwana. Yote iko tayari.
Aya, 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 aya. Kwa sababu ya wakati nitaenda mbio mbio, nitazungumza moja mbili, alafu nitoe ile mchango imebaki ili turudi majumbani. Mama Ida, mwanzo mimi ni kukushukuru pakubwa sana. Let me take this opportunity to thank you at a personal level and also for and on behalf of the country. Mama Ida, we are very proud of you. What you have done to this country, we don't know how we can thank you more. Mama, kama vile wanavyosema kwamba for every successful man there is a woman behind. In your case, for every successful man there is a woman beside that man, on the side of that man. Mama Ida, you have gone through hell, not because of your family, but because of wanting a better Kenya for us. As a family, you have seen Mzee go through the worst, not because he was fighting for his family, but he was fighting for better Kenya. Any other woman would have said no, give up, come home, let's build our own family. But Mama Ida, you chose not to discourage Baba. Instead, you encourage him to push on. Today we have a better Kenya because of the many things that Mzee alifanya. But he did that with the support from you. So Mama, we are proud of you. We appreciate you and we pray for the very best for you. Na Mama, even after all those years, Mama hujachoka. You are still giving it to society, giving back to society, showing young leaders and young women how it is to give back to society. At your age, maybe you'll be at home saying you've done enough. But Mama Ida, it's not over yet. And that's why today we are here to hold your hands to make sure your vision for this school imekamilika. And that's why when you called upon us to come and help you, we did not hesitate, Mama. We are here as your sons, but we are here as an inspired generation because of what you stood for and what you continue standing for. Mama, when we write our books, a chapter is reserved for you, for the contribution that you've done to this country. We can only give you flowers as you live. We are not going to be the typical Africans ambao tunangoja mpaka mtu alale ndio tukifika pale tuseme alikuwa mzuri, alifanya makubwa. Mama, as you live, we're going to look into your face and give you flowers. You have done tremendously well for this country, and may God bless you. Kabla sijatoa ule mchango ambao nimepatiwa na rais na ule mchango ambao nimepatiwa na baba, manake mimi nimekuja mara tatu. Nimekuja mwenyewe kama kijana ya Mama Ida, na pia nimetumwa na rais wetu, na pia nimetumwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo niko na ujumbe kutoka kwa rais wetu na pia kutoka kwa Baba Raila Amolo Odinga.
Lakini kabla sijatoa mchango ule, nataka dakika 5 tu nizungumze moja, halafu tutoe mchango na tuende majumbani. Kama mjuavyo, mimi nimefanya kazi katika safari yangu ya kisiasa. I have spent most of my political journey under the tutelage of Baba Raila Amolo Odinga. I came from the Raila Academy of Politics. And if you came from the Raila Academy of Politics, you can only succeed. You can only succeed. If you don't succeed, don't blame Raila Amolo Odinga, blame yourself. Because his academy is a center of excellence in politics. Na ukiangalia wale viongozi wa Kenya sahi, the most successful political leaders in this country, they have gone through the Raila Academy of Politics. Hata mkiangalia rais wetu, Rais William Ruto, he went through that academy, and that's why he's successful today as a political leader. As we stand here, tunamwenzi baba pakubwa. He has not only shaped this country, but he has even shaped many political leaders that are driving the economy and in many sectors of this country. Kwa hivyo kwa baba pia, we must give him his flowers for shaping the ideology of this country. Na wakati baba na William Ruto rais wetu alipokuja pamoja, I wasn't shocked because the two leaders share a lot in common. Ukiangalia manifesto ya Raila Odinga na manifesto ya Dr. William Ruto ambaye ni rais wetu zinaambatana pakubwa sana. If you look the affordable housing, you'll see it in the Kenya Kwanza manifesto and you're going to pick it in the Raila Odinga manifesto. Ukiangalia mambo ya universal health, utaipata kwa Kenya Kwanza, you'll get the same thing in the Raila Odinga manifesto. If you see the agricultural programs, the roadmap towards revamping agriculture in this country, utaipata ndani ya Kenya Kwanza ya Mheshimiwa William Ruto, you'll get the same thing in the Raila Odinga manifesto. And therefore, when these people came together, expect fireworks in terms of rebuilding the economy of this country. The coming together of these two leaders mean one thing: acceleration of the economic growth of this country. And that's why, as a country, we ought to celebrate the coming together of these two leaders. Raila Odinga is a living example of a man who believes in this mantra, that a country is bigger than an individual. I joined politics in 2007, being held by Raila Amolo Odinga. And we know what happened in 2007. Kila mtu, hata mtoto mchanga, alijua Raila Odinga alishinda uchaguzi wa 2007. Hiyo si siri. When the late chair of the commission aliulizwa ni nani ameshinda, as the chair wa tume ya uchaguzi anasema sijui. But we know, Kenyans know kwamba baba alikuwa ameshinda ule uchaguzi, na machafuko yakaja mingi katika Jamhuri ya Kenya, tukapoteza wananchi. Raila Odinga, the man who believes that a country is bigger than an individual, akasema niko tayari japo nimeshinda as Raila Odinga, the country is bigger than Raila. I am willing to hold my ambition, let this country for the sake of this country. Na hapo ndo tukaenda serikali ya nusu mkate. Tell me of any man or any political leader in this country ambaye anajua ameshinda na apeane tu ushindi wake hivi. That can only be done by only one man, Raila Amolo Odinga, because he believes in one thing, that a country is bigger than an individual.
2013, the same thing. When this country was burning one year ago, kila mtu alikuja na mafuta ya taa. Badala ya kuzima moto, kila mtu akawa anaweka mafuta ya taa ili moto Kenya iungue zaidi. There's only one man who differed. Only one man who stood and say, "Look here guys, we have a country and our ambitions. Time has come for ambitions to come down. We elevate the country called Kenya so that we continue holding together." And that's why Raila Amolo Odinga alizungumza na Rais Ruto na wakaunga serikali ya broad based, not for his individual interests, but for the interest of this country. I have never. Sisi tunamwombea Baba Raila Amolo Odinga. You may not have become the president of this country, but your contribution to this country is more than those who became presidents of this country. Na ndo maana saa zote tunamwenzi baba. And because the president is a graduate of the Raila Academy of Politics, when William Ruto swore to the Bible, he started a journey to rebuild this country. Mkitaka kujua kwamba serikali ya William Ruto inafanya kazi, ni tuangalie alichukua hatamu, nchi ilikuwa wapi, sasa nchi iko wapi. Wakazi wa Homa Bay na Wakenya wenzangu, angalieni kule nyumbani, ile maisha ilivyokuwa pale nyumbani mwaka 2022. Unga wa mahindi wa kilo 2 ulikuwa ni zaidi ya 200 shilingi. Kweli si kweli? Mafuta ya taa ilikuwa ghali, hali ya uchumi ilikuwa duni, lakini kwa sababu ya mikakati ya Mheshimiwa William Ruto akiwa peke yake na serikali yake ya Kenya Kwanza, today pakiti ya unga wa mahindi ya kilo 2 haiendi zaidi ya 150 kwa sababu ya mikakati ya serikali yake. Afueni kwa familia zetu. Dola, hii pesa yetu ya Kenya, shilingi ya Kenya, our shilling is the most strongest currency in this region. Lakini mwaka 2022 ilikuwa inadidimia. With the intervention and big programs of William Ruto, today the shilling has stabilized. 130 to the dollar from 180 to the dollar, kwa sababu ya misingi thabiti ya Mheshimiwa William Ruto. Ukiangalia upande wa agriculture, look at the bumper harvest. Hiyo bumper harvest ambayo tumeona kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Mandera hadi Vanga, everywhere you look around we have a bumper harvest. Hii si maajabu, it is because of designed intervention by the government. Mbolea ambayo ilikuwa inauzwa 7,000, today you'll get it for 2,500. And that's why many farmers today, badala ya kulisha familia zao, wana mazao mengi mpaka wanalisha nchi mzima. Our economy is on the right trajectory under William Ruto. Hii yote alifanya akiwa peke yake. Je, ikiwa William Ruto alifanya haya makubwa akiwa peke yake, saa hii ameshikana na Baba Raila Amolo Odinga, tutafanya makubwa, tutafanya makubwa. This country is destined for greatness. Kitu ambacho napenda Baba na Rais William Ruto is their quest to bring the country together. While other people are preaching tribalism, While tribal chiefs are coming together, we have two nationalists coming together. That is the difference between these two sides. We want a country that reasons together, a country that moves together. Watu wa Homa Bay, umesikia watu wakisema kwamba Homa Bay haifai kupata maendeleo kwa sababu haikumpigia kura Mheshimiwa William Ruto. Si imezungumzwa hiyo? Si wamesema? Let me tell you this. Under William Ruto, not even an inch of this country will be left behind. Mheshimiwa Ruto hajali umempigia kura ama hujampigia kura. When he swore to the Bible, alipoweka chini, he stopped being the UDA presidential candidate. He became the president of the Republic of Kenya. And Homa Bay is part of Kenya. And whatever Homa Bay is getting, it is the rightful share. You are taxpayers, and as a taxpayer, you have to get services. And that is what William Ruto will give you. William Ruto wants to bring this country together. Itakuwa rais ana akili tahira ikiwa baada ya kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya utasema kwamba huku sikupata kura, ngoje wakose maendeleo. Siasa ile iliisha na Mzee Moi. Manake Mzee Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mabaya. William Ruto does not have that ideology. He is the president of this country and every corner of this country. As long as William Ruto is the president, it will see equity and it will see services from government. Na Governor Gladys Wanga, let me tell you, my sister, we are very proud of you. You have put Homa Bay not only in the national map, but in the international map. I was a governor for 10 years, but I hardly knew about Homa Bay. 3 years of Gladys Wanga being the governor of Homa Bay, this county has hit the headlines, and it has hit the headlines for the correct reasons. Gladys, keep it up. We're very proud of you. You know your charisma. Unajua wengi wanapiga mayowe, kwa nini maendeleo mingi inakuja Homa Bay? Your charisma, your charisma and the way you do your stuff, I can assure you, Governor Gladys Wanga, the sky is your limit. Na mimi ningekuwa registered voter hapa Homa Bay, ningesema Gladys Wanga tutam. Lakini kwa sababu I'm not a registered voter hapa, nitawachia nyinyi wakazi wa Homa Bay. But because, na kwa sababu yale nimeona kwa Gladys Wanga, na kwa sababu ule ukakamavu nimeona kwa Rais William Ruto, mimi I'm convinced kwamba come 2027 tunasema William Ruto nini? Tunasema nini? Hebu nionyeshe nione. Tunasema Ruto nini? Ruto nini? Ruto nini? Na hatusemi tutam kwa sababu ya kibinafsi. We are saying tutam because of what the president has done to accelerate the economic growth of this country. Nikimalizia, wakazi wa Homa Bay, nikimalizia, before William Ruto became the president of this country, ukiwa mgonjwa hapa Homa Bay, either utauza kuku, utauza ploti ili upate pesa ya kwenda hospitalini, si ndio? But under William Ruto, alipoleta mfumo wa SHA, na mimi nataka niwaambie wakazi wa Homa Bay na Wakenya, hakuna chanzo kisichokuwa na changamoto. SHA is a good thing, lakini iko na changamoto zake, na kwa sababu ina changamoto haisemi kwamba tuiache kwa sababu ina changamoto. And that's why we leaders are there kuhakikisha kwamba zile changamoto Tumezimudu na SHA inafanya kazi. Mfumo wa SHA unasema hivi: once you register as a member of SHA na uwe mgonjwa, jukumu la kukutibu si lako tena, ni jukumu la serikali. Na Gavana Wanga atawaambia hapa kwamba kuna level ya facilities za health ambazo mgonjwa akienda hatoi hata ndururu, unatibiwa bure, unarudi nyumbani, compensation itafanyika na national government. Hiyo ndio mifumo ambayo tumeleta. Zamani ilikuwa matajiri ndio wanachukua bima. An insurance cover was a preserve of the rich people. But today, through the intervention of the president, insurance cover is no longer a preserve of the rich people. Every Kenyan is being covered under the universal health coverage. Ile kuku yako ilikuwa utauza, hutauza tena. Ile ploti yako ambayo ungeuza, hutauza tena. Ile mchango ambao ungeenda sumbua Gavana Wanga aje awachangie ili mpeleke mgonjwa hospitali, hakuna tena. Manake mfumo wa SHA utakulipia wewe, ni ujisajili tu basi. Ukiwa mgonjwa uende hospitali na gharama itafanyika, matibabu utapatiwa, na gharama haitakuja kwa mabega yako, bali itakuja kwa mabega ya serikali. That is what this government is doing. Kwa hivyo tukisema kwamba tutam, we know exactly what that means. Kitu ya kushangaza ni kwamba wale ambao wanapinga maendeleo haya, they have nothing to offer. Wakija hapa Homa Bay, na watakuja hapa, the only thing that they will sell is one term. That is the only thing. Ile bidhaa watabeba hapa inaitwa one term. But when William Ruto comes here, atawaambia mambo ya SHA, mambo ya affordable housing, mambo ya revamping agricultural sector. Ukienda mambo ya sukari, the sugar sector is no longer on life support machines. The tea sector is no longer under life support machine. Tea sector, coffee sector, hizi zote kabla rais wetu kuchukua hatamu ya uongozi, all these sectors were under life support machine. Saa hii ukienda Western, the sugar mills are roaring. The dairy sector, for the first time, wakulima wa maziwa, they are posting huge profits. Same to the coffee sector, same to the tea sector. Vitu ambavyo kabla 2022 vilikuwa havifanyiki. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Homa Bay, msiwe kama Wayahudi. Msiwe kama Wayahudi ndani ya Biblia. Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, alipona na viwete vilitembea, vipofu vikaona, wafu wakafufuliwa. Lakini Wayahudi wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakamchukua Yesu, wakamsulubisha. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Homa Bay, msiwe kama Wayahudi. The president amefufua viwanda. Rais wetu amestabilize shilingi yetu. Rais wetu ameleta mapochopocho ya maendeleo. Tusimsulubishe mwaka wa 2027. Let us give the president his flowers in 2027. He has outdone himself and re-election.